Hii hapa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka ni wa 2022. Karibu sana siku nyingine tena hii tunakutana hapa nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi asubuhi na mapema tunakutana hapa ni kunyambulie vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu. Mpenzi mtazamaji, kumradhi. Basi mimi sikupotezee muda bwana, nianze kukuletea magazeti yetu haya, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Hili wanakuambia kumekucha, anakuambia Mayele sasa apewa mtu, Nabi anakuambia apangua forward yake, Fei Toto avunja ukimya. Wanakuambia AFCON leo ni Cameroon pamoja na Misri saa 4 usiku. Olembe anakuambia AFCON ni vita ya wababe pale. Anakuambia mwenyekiti namba yake Simba karudi, mtambo wa mabao huu hapo sasa pale Yanga. Du Mason imekula kwake mazima. Njoni Mwesabu Pablo amaliza kazi, mastaa mzuka mtupu, Matola Aseki hawatoki. Moja kwa moja kama unavyoona hili hapa gazeti la Mwanaspoti, tunachana nalo tunakwenda katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia Kibatala Luteni Urio alivyo watoa jasho, mlinzi wa shule awawa, mauaji aondoka, wauaji waondoka na kichwa chake. Samia akemea ujanja ujanja utoaji wa haki. Rais Samia Suluhu Hassan ameshauri mahakama nchini kuangalia jinsi inavyoweza kutoa haki kwa watu wasio na uwezo wa kuweka mawakili kwenye kesi, ambao wengi anakuambia hujikuta wakihukumiwa kutokana na kushindwa kujitetea. Kwa nini bei za dizeli zimepanda? Gazeti lako la Mwananchi wanakuambia hivi, aliyeua mtu kisa shilingi 6,000 achiwa huru. Hili ni gazeti la Mwananchi linatuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa. Gazeti la Majira tukilikamata wenyewe wanasema serikali yataja nafasi ya TEHAMA katika maendeleo, taasisi za serikali kupimwa kielektroniki. Kimbunga anakwambia cha haribu shule 778 pale Msumbiji. Rais anakwambia rais mahakama zitende haki, lengo ni kutaka haki ipatikane bila kujali hali ya mtu kijamii, kiuchumi. Akera na wananchi kucheleweshewa na kunyimwa haki za masharti ya kiufundi. Mtoto wa miaka 4 auawa, anakwambia anyofolewa sehemu zake za siri. Makali ya mgao wa umeme kupungua. Katika habari picha anaonekana huyu hapa Rais Samia akiwa katika maadhimisho ya siku ya mahakama. Katika ukurasa wa nyuma Majira anakuambia kuiona Simba Tanzania Prison ni buku 5 tu. Makocha anakuambia Watunisia watunishiana misuli, wachezaji Yanga watia kitanzi kula baga. Moja kwa moja tuende katika gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, bila kukupotezea wakati, ni gazeti la Habari Leo. Wanakuambia mwanamke anyongwa kwake, mlinzi achinjwa lindoni. Rais Samia ataka utu, anakwambia hukumu mahakamani. Ujenzi bwawa la Nyerere upo ndani ya muda. Shaka aweka wazi mafanikio miaka 45 ya CCM. Zuhura Yunus aeleza vipaumbele mawasiliano Ikulu. Dr. Mwigulu ataja dira ya rais sekta binafsi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia bondia aliyepofuka aomba msaada. Nandi apagawisha mashabiki wake. Simba yaikaribisha Prison. Hapa nakwambia washikiliwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga. Misri kuivaa Cameroon bila beki wake. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Nipashe, wenyewe wanakuambia watu 27 mbaroni kwa tuhuma za wizi roli lililopata ajali. Samia asema pesa zinatembea kortini, abainisha kwenye wenye vijipesa wanatoa rushwa kununua haki, ataja maeneo yaliyokithiri. TLS yapoteza mawakili 65 kwa uviko 19. Ukurasa wa pili mpaka wa 4 unaipata vyema hii hapa habari. Wanasema pia hapa serikali ya banwa bungeni mradi wa bwawa la Nyerere. Mlinzi wa shule auawa kichwa cha bebwa na wasiojulikana. Simba pamoja na Prison mechi ya kisasi, ukurasa wa 24 inapatikana vyema. Ukiligeuza Nipashe ukurasa wa nyuma wanasema kwamba Simba Sport Club Prison mechi ya kibabe, mnyama atamba uteja basi kwa sababu umepata dawa. Nabi na hesabu kulisongesha taji. Moja kwa moja tukamate gazeti la Jamvi la Habari, wao wanatuambia 17 wakamatwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga. Rais Samia ataka haki mahakamani. Wanakuambia mlinzi shule achinjwa na kuachwa bila kichwa. TBS yatahadharisha wafanyabiashara kuweka bidhaa za vyakula juani. Watoto watoa maoni ya mtaala wa elimu. Ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia wasanii waendelea kumiminika kusota kuchota miraba yao. Simba yaahidi ushindi dhidi ya Tanzania pamoja na Prison ni katika mzunguko wa 14 wa ligi leo sasa 1 usiku kwa Mkapa pale uwanja wa Mkapa. Pia anakuambia hapa Faiton Abdulhazaki mchezaji wa RS Berkane. Moja kwa moja tukamate gazeti la Uhuru, wanakuambia Rais Dr. Mwinyi atangaza kibano kwa wabadhirifu wa fedha za miradi. TAKUKURU Kagera ya baini, anakuambia ubadhirifu wa mamilioni. Anakuambia mlinzi auawa shule kwa kutenganishwa kichwa na kimwilimwili. Idadi ya mashauri yaliyofunguliwa kwa mfumo wa kielektroniki. Rais Samia akemea rushwa mahakamani, ataka swala la watu kucheleweshewa na kunyimwa haki liangaliwe. Alitoa maagizo hayo wakati wa kilele cha siku ya sheria Tanzania. Nondo za shaka miaka 45 ya CCM. Ukurasa wa nyuma nakwambia afunguka ishu nzima ya Diamond, ushindi uliopata Kameruni katika mechi dhidi ya Gambia AFCON, Kameruni Misri balaa zito AFCON. NFF kutoa maamuzi, jezi bandia Yanga Sport Club za waponza watu 17. Moja kwa moja tuende katika gazeti jingine hili hapa la Wamachinga, wanakuambia watano wapoteza maisha ajali ya bajaji lori Iringa pale. Wamachinga Iringa, hatupo tayari kuhama. Kesi ya Sabaya yaendeshwa kwa njia ya mtandao. Rais Samia, mahakama isitumie rushwa kunyima haki. Serikali yatangaza haweni mgao wa umeme. Ukurasa nyuma nakwambia wauza jezi feki za Yanga wanaswa jijini Dar es Salaam. Marekani wa Azam watangaza kutaka ubingwa wa Simba. Chama Bwalya wa mpa jeuri Pablo Zuchu Diamond ni romantiki. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo niko nimekuletea siku hii hapa ya leo Alhamisi tarehe ni 3 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, popote pale ulipo, kila siku asubuhi na mapema mimi nakwenda kunyambulia magazeti yetu haya hapa. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, cha kufanya wewe ni kusubscribe. Neno zuri hili ambalo limeandikwa subscribe, kwa upande mwingine limeandikwa fuatilia. Kama limekaa kwa Kiswahili basi ulibonyeze na usiache kubonyeza hicho kitufe kengele hiyo ambayo inakuwa kushtua. Mimi nitakuwa tayari nimeshatumbukiza magazeti yetu haya hapa. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie asubuhi njema na siku njema.